Zika. Ni heri kukubaliana na yote yaliyotokea. Hupaswi kabisa kujilaumu kwa chochote kile kilichotokea. Kikubwa tu hapa kilichobaki ni kumwombea kwa Mungu. Basi usijilaumu wewe mwenyewe.
Kinachoniumiza, aliniomba nimsikilize, lakini sikutaka kumsikia. Aliniomba nafasi ya kumsikiliza karibu mara mbili mara tatu, lakini mimi nilikataa. Labda ningemsikiliza kisingetokea hiki kilichotokea.
Kiukweli naelewa kuwa ulikuwa unampenda sana Semeni. Ulimpenda sana mke wako, hilo nalielewa. Lakini kwa haya yote yaliyotokea, hukujua nini kitatokea mbeleni. Na ulifanya hivyo kwa sababu ulikuwa na hasira na alikukosea. Lakini najua ulishamsamehe na ndio maana uko hapa. Pole sana dadi. Kikubwa tuzidi kumwombea kwa pamoja.
Naumia sana. Laiti ningempa muda wa kumsikiliza. Sijui alitaka kuniambia nini. Labda haya yote yasingetokea. Huenda alikuwa amebadilika.
No, no, no. Hapana dadi. Usijiumize kiasi hicho. Sawa? Najua unapitia nini ndani ya moyo wako. Naomba usahau. Pole. Basi naomba tuondoke ili ukapumzike. Ah, Sandra, mnyanyue John tuondoke.
John, inatosha sasa. Tumeshakaa hapa sana. Hebu nyanyuka tuondoke.
Natamani nibaki naye hapa kidogo. Labda sikutambua umuhimu wa kuwa na mama kwenye hii dunia.
Hapana John. Alitambua umuhimu wako na ndio maana hakuacha kukufuata. Kwa sio unalia hivi. Hata yeye unamuumiza akiona unalia. Tumwache apumzike sasa. Okay?
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah.
Kwa sasa hakuna kitu chochote kinachoweza kuwazuia mapenzi yenu kati yako na Sandra. Hata mimi sipaswi kuzuia hilo.
Unamaanisha nini baba?
Kama familia tumepitia mambo mengi sana ambayo hayapaswi kuandika hata kwenye historia. Mimi na mama yako tulitengana, lakini hilo halimaanishi kwamba sisi sio ndugu. Ila kwa ridhaa yangu mimi na kwa mapenzi yangu sipaswi kukuzuia.
Baba, Hichi unachokiongea unamaanisha kweli?
Ndiyo, namaanisha. Tena ni maneno yanayotoka kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Kwa hiyo, kama una mpango wa kumuoa Sandra, muoe tu.
Thank you, Dad.
Moyo wako umepanuka sana kiasi cha mishipa ya vein kushindwa kupump damu vizuri kwenye mwili. Kwa hali uliofikia, tunapaswa tu kumwomba Mungu.
Kwa hiyo unamaanisha nini dokta? Ina maana nitakufa?
Sina maana hiyo, hautakufa, lakini tutakupa dawa kwa ajili ya kuendelea kutumia. Sandra, natumai itakusaidia. Pole sana. Mungu akusaidie.
Joni, hivi mfano lakini imetokea nina ugonjwa mkubwa, natakiwa kufa, utajisikiaje?
Sandra, ni mambo gani hayo unazungumza? Sikia. Kama hauna story, basi ni kuache ulale.
Basi mimi nilikuwa nakutania tu na wewe.
Utani gani bwana wa hivyo? Ha? Mimi nakupenda unajua. Nakupenda.
Basi
Usinifanyie hivyo.
naelewa.
Baba ameshakubali tufunge ndoa. Tunaenda kutimiza ndoto zetu, Sandra. Sandra, unalia? Hey, ni nini tena? Tunatakiwa kufurahi na sio kulia, kipenzi changu.
Hapana, ni machozi tu ya furaha.
Basi. Basi.
Kwa hiyo bado hujaacha tu mipango yako ya kijinga kijinga.
Wewe inakuhusu nini? Kila mtu afate mambo yake.
Msichana mrembo mwenye roho mbaya. Ni halali hata usipendwe na mtu yoyote yule. Nikwambie kitu Susi, hautokuja kupendwa kamwe kwenye maisha yako na roho yako ya korosho. Binti, binti, mimi sio Sandra. Nitakupiga mpaka nikupasue, nikupotezee kumbukumbu zako zote, ziwe mbaya ama nzuri. Kaa mbali na mimi.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Rudia.
07 17 04 80 48.
Au 0785736361.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga.
Pole sana kwa msiba Sandra. Nilikuwa natamani sana kusikia sauti yako na ndio maana nikakupigia. Lakini natumaini uko salama pia.
Nipo salama. Asante King.
Haya, poa. Uwe na wakati mwema.
Unampenda Sandra?